Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia dakika 90 za mtanange mwingine wa mchezo wa kimataifa, mchezo ambao umekutanisha taifa la Tanzania dhidi ya taifa la Uganda katika mchezo wa kuqualify kuelekea michuano ya CHAN kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani mwaka 2023 Algeria. Ni mchezo ambao timu ambayo inashinda inaelekea hatua inayofuatia katika kutafuta tiketi ya kushiriki fainali za CHAN 2023, mashindano ambayo yatafanyika Algeria. Na mchezo huo kuqualify ni mchezo wa zoni ya kati, zoni ya Afrika Mashariki na Kati, nikimaanisha ni Central East Zone. Leo Uganda na Tanzania wamekutana na dakika 90 zimeamuru ni nani anaondoka na point au ni nani anaondoka na ushindi. Ikiwa dakika 45 za kwanza zimetamatika, milango ya timu zote ikiwa ni migumu, sio Taifa Stars wala timu ya Uganda. Mchezo ambao umeanza majira saa 10 katika dimba la Benjamin William Mkapa, lakini katika dakika 45 za kipindi cha pili timu ya Uganda wamefanikiwa kupata bao hilo ambalo limewawezesha kuondoka na ushindi. Na sasa naweza nikasema kwamba timu ya taifa ya Uganda wametanguliza mguu mmoja, Uganda the Cranes wametanguliza mguu mmoja huku wakiwa na faida ya bao moja. Tarehe 3 ya mwezi wa 9 ambapo utakuwa ni mchezo wa marejeano, Taifa Stars watakavyosafiri kwenda nchini Uganda katika jiji la Kampala, basi moja kwa moja timu ya Uganda watakuwa na faida ya bao moja ambalo huenda likawawezesha kutinga hatua inayofuatia kuelekea katika fainali za CHAN 2023, mashindano ambayo yatafanyika nchini Niger, nchini Algeria. Tukitazama hizi dakika 45 za kipindi cha pili zimekuwa za moto kwelikweli, timu zote mbili zimeshambuliana kwa zamu. Moja kwa moja nitaomba nikwambie ni kipi ambacho amekisema Haji Sunday Manara, msemaji wa Yanga, baada ya matokeo haya. Yeye baada ya matokeo haya hajawa na maneno mengi, ameweka fumbo kwa mwenye akili ataweza kulifumbua fumbo hilo, na tutatazama komenti za wadau wanazungumziaje kile alichokiposti Haji Sunday Manara. Ni dakika kadhaa baada ya mchezo huo Taifa Stars kuchapika dhidi ya Uganda. Kama tunavyofahamu kwamba Haji Sunday Manara kwa sasa amefungiwa na shirikisho la soka Tanzania TFF, na mwanzoni alikuwa katika kamati ya uhamasishaji. Yes, alikuwa katika kamati ya uhamasishaji akajitoa, na baadhi ya viongozi wa Yanga walikuwa katika kamati ya uhamasishaji wa Taifa Stars walijitoa. Kufungiwa kwa Haji Sunday Manara huenda akawa anafurahia kile kilichotokea, nisijue. Tazama caption yake. Amemposti mzee mmoja ambaye huwa anatumika sana katika vibonzo, na chini ameweka caption anasema hivi: huyu anaitwa Hassan Sukeiman, kabila ni Mzaramo, mkazi wa Kelia Corps Kariakoo, ndiye aliyegundua kwamba supu lazima iwe na chapati mbili. Mwaka 1902 alikuwa mbeba mizigo ya wazungu. Na chini anaandika hivi: Mungu amrehemu mzee wetu. Katika posti hiyo chini kuna comment ambazo napita nazo. Comment ya kwanza ambayo napita nayo anaitwa Drea Abrahams, anasema hivi: Karia anasema mpira wetu umekuwa, kumbe watu wanatoa pesa zao mfukoni kununua akina Chama, Aziz Ki na akina Mayele. Mpira wetu bado sana, tuishie tu kufungia viongozi wa timu na tutatolewa, hatutaki kwamba na tutolewe, hatutaki vipolo kwenye timu yetu au ligi ichelewe kuisha. Trump Khan anasema hivi: mzee wa uto. Lakini pia anasema huyo ni mzee wa uto. Lakini pia huyu anaitwa Connection za Zimbabwe anasema hivi: we Haji we, supu imegunduliwa mwaka 1932. Tres Dizo anasema hivi: ati Haji Sunday Manara Bugate. Anaitwa Chokola Msafi anasema hivi: hizi bangi mnavutiaga wapi wa Bongo? Anaitwa Gabri E 159 anasema hivi: vipi Simba Queen huko? Anaitwa Matic Official anasema hivi: asebana. Yes, hizo ni baadhi ya comment katika posti ya Haji Sunday Manara akizungumzia alichokizungumzia baada ya Taifa Stars kufungwa na timu ya Uganda the Cranes katika mchezo wa kuwania tiketi ya kushiriki fainali za kombe la CHAN, mashindano yatakayofanyika nchini Algeria mwaka 2023. Hiki alichokisema Haji Sunday Manara, lakini pia na matokeo ambayo yamepatikana leo katika dimba la Benjamin William Mkapa. Utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, mimi ni comment section. See you next time. Bye bye.